Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba spika wa mabunge ya kaunti wamewasilisha makadirio ya bajeti za mabunge za kaunti mbele ya kamati ya seneti inayoangazia masuala ya fedha kutaka mgao zaidi ili kuwezesha mabunge hayo kuboresha mijengo na mandhari ya serikali za kaunti na kutoa muda rahisi wa kuendeleza shughuli za ugatuzi. Kati ya maspika waliowasilisha makadirio ya bajeti ya serikali za kaunti ni pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Bungoma Emmanuel Situma na spika wa kaunti ya Kakamega James Wanzala Namatsi.
Kulingana na Spika James Namatsi, bajeti ya ziada shilingi milioni 273 itawasaidia kujenga jumba jipya litakalotumiwa kuendesha vikao vya bunge la kaunti ya Kakamega na kununua mesi mpya ya bunge hilo.
Refurbishment and construction of the assembly. It's true, we have engaged very high gear towards construction of the assembly. We have engaged our governor to ensure that we have a provision for construction of our chambers within starting this particular financial year. However, the position is very pathetic. And in fact, it has been worsened after we made our presentation. Due to the heavy rains, we have even more miseries. A tree has fallen on one of our offices. It is already down. We need to refurbish it.
Aidha, Spika James Namatsi na usimamizi wa bunge la kaunti ya Kakamega wanasema kwamba bajeti hiyo vilevile itasaidia kuendesha shughuli za kupokea maoni ya umma, kupeperusha vikao vya bunge la kaunti na kutoa mgao wa magari kwa wafanyikazi wa bunge la kaunti.
So as we need, we actually need to refurbish those premises because we have honorable members who are supposed to stay, who are supposed to carry out the activities in those particular chambers, and they are very pathetic.
And just wish to reiterate that our presentation is actual cost, a shilling to a shilling. There's no exaggeration in any of the presentation we've made. As we were even working on it, we were even shocked that we actually need 347 million to conduct public participation, just following a shilling to a shilling parameter set by CRA.
Katika kikao hicho hicho, spika wa bunge la kaunti ya Bungoma Emmanuel Situma akiwa ameandamana na viongozi wengine wa bunge la kaunti waliwasilisha ombi la kutaka mgao zaidi ili kununua na kuboresha mandhari ya bunge la kaunti ya Bungoma.
Chair, the first item we are seeking that the committee do consider to give us is a additional funding for purchase of furniture for the offices, committee rooms, auditoriums and boardrooms in the new building. Chair, from our annexures, which you've been able to attach on in our annexure number 4, are the photographs of the new building that was put up and handed over to us early this year. The said building, Chair and the Honorable Senators, requires furniture for it to be able to be operational. It has committee rooms and boardrooms. Currently, with our Honorable MCAs and the staff, we aren't able to have the committee sitting spontaneously. We have to wait for one committee to finish to be able to have the same be used by the other committees. So we are seeing that funding to be able to have additional furniture for the boardrooms and the committees.
Spika Emmanuel Situma anasema kuwa fedha hizo zitasaidia pakubwa kuweka kamera za CCTV, kununua viti na kuimarisha usalama wa jumba la bunge la kaunti ya Bungoma.
The second item that we are seeking majorly is that building, it requires ICT infrastructure, installation and configuration of the CCTV cameras to improve the security in the expansive and new building.
In the few months we've had the building, when it comes to the management utilities, when you look at electricity, water, and other facilities, maintenance of the lifts and the generators, we request the committee at least to consider enhancing our ceiling so that we can be able to take care of all that, Chair.
Aidha, maspika hao kutoka katika kaunti mbalimbali wakiwasilisha maombi yao mbele ya kamati ya fedha katika bunge la seneti. Spika wa kaunti ya Nairobi alifeli kufika mbele ya kikao hicho, seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale akiibua maswali kufuatia hatua ya Spika Kennedy Okeyo Ong'ondi. Vilevile hoja ya bunge la kaunti ya Nairobi kuomba shilingi milioni 280 kuwalipa mawakili waliowasilisha serikali ya kaunti kotini dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Mike Sonko likiibua hisia za maseneta.
You hired seven lawyers, and those seven lawyers, you want us to sanction them being paid 208 million shillings for one case of fighting Sonko in court. With due respect, how do you justify that? And of these seven, even if you needed them, how come different lawyers sitting on the same case are paid some 28 million, others 39 million, others 25 million, name it?
Now, we are not finding excuses, but I would implore this committee to understand us, that even as we try to move forward, there are those
Need to empower members, to train members so that they are able to do their work effectively. We have very old assets, most of them which were acquired.
Due respect, this is arbitrary. It's not a pending bill, but a conduit for you to get money out of the county revenue fund. Quite honestly, why would you need seven lawyers on one case? And if you need them, supposing you choose to pay each 10 million, it would be only 70 million.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge, Nairobi.